Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazitegemea sana kodi zetu, lakini kwa bahati nasibu sana Mheshimiwa Rais nadhani amekuwa ni mama mwenye busara sana. Kuna muda huwa anaweza kuvumilia jambo mpaka mimi najiuliza, hivi na mimi ningelikuwa hivyo ningevumilia hivi? Najiona kabisa hapana. Sasa hayo ni maumbile, namna Mungu anavyotuumba. Ni kama brain, akili. Unajua akili Mungu alivyoziumba, anaziumba zikiwa zina ujazo tofauti. Yupo ambaye ana ujazo wake ni mkubwa, mwingine ni mdogo, mwingine ni mdogo kabisa, mwingine anaweza kaumbwa hajawekewa kitu chochote kichwani. Sio kwamba hana akili, yani anahitaji nyie msaidie kuingiza vitu kwenye brain yake ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa wote hawa ni watu mnaowaongoza na kuwatambua ni vigumu sana. Sasa tax ni nini? Nyie mnafahamu vizuri sana kwamba hii ni mandatory contribution. It's a mandatory contribution ambayo ipo kwenye taasisi, ipo kwa mtu mmoja mmoja au vitu vingine vingi. Kwa hiyo kazi yenu mnayoifanya lazima kuwe na confidence kwamba pamoja na kwamba tunaita contribution, lakini it's a mandatory. Ni contribution ambayo lazima utoe kwa mujibu wa sheria. Kwa ninyi manake msahafu wenu ni sheria. Mimi niliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Vurugu zikitokea, mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa nilikuwa naulizwa, wewe mwenyekiti, busara pale ilikuwa inasemaje? Alafu mkuu wa mkoa alikuwa anaulizwa sheria ilikuwa inasemaje? Mimi kwenye the same scenario naambiwa busara ilikuwa inasemaje? Lakini kwenye the same scenario wewe mtu wa TRA utaambiwa sheria ilikuwa inasemaje? Mheshimiwa Rais, tuliona tumpunguzie kidogo ili aweze kuilipa kirahisi, sheria ilikuwa inasemaje? Mimi natokea mwenyekiti wa chama changu cha Mapinduzi, natokea nasema jamani, hebu taratibu taratibu jamani, natafuta kura. Na wewe mtu wa TRA unasema safi kabisa mwenyekiti, lakini vumilia 2025 ili tukuchangie vizuri. Tunaweza kukuchangia ukiwa na mapato ndani, lakini kwa sasa ukisema tulipe kitu gani hataweza. Kwa hiyo mnadhani mnaweza mkaona vitu hivi, si ndio? Kwa hiyo kuna muda hamwezi kuwa njia moja kati ya mwanasiasa na sheria au na utendaji. Hamwezi kuwa njia moja. Ni kama kuchukua fragile ukaichanganya na pombe. Results zitakazotokea kama utazichanganyia chini, unaweza usione matokeo. Lakini kama utaamua tumbo ndio lihifadhi mchanganyiko huo, maana yake kuna kitu kitatokea. Maana yake unaweza kupoteza nini? Maisha. Kwa hiyo siasa na utendaji wa kisheria kuna muda havi coexist. Kuna muda vinaachana. Na lazima viachane kwa sababu huyu anatafuta kupendwa na watu, huyu anatafuta kusimamia sheria ili nchi iweze kwenda. Kwa hiyo kuna muda lazima haya mjue. Sasa kwa sababu ya nguvu ya siasa katika kuamua chochote na hasa kwa watendaji, ndio maana mimi na mkuu wa wilaya na katibu tawala kama wasimamizi wa mkoa na wilaya zake tunakuja kuambia kama kuna siasa tuachieni sisi, halafu sisi tutafanya kazi ya kwa backup ninyi wataalamu. Kwa hiyo pale inapotokea mtu anasema Mheshimiwa Rais, meneja huyu ni mnyanyasaji, unasimama unasema Mheshimiwa Rais, naomba niseme neno moja tu kwamba achana na meneja huyu. Anachokifanya ni kazi nzuri, ila huyu mlalamikaji huyu ni mtu ambaye hataki kulipa kodi. Anayesema haya ni mkuu wa mkoa, anayesema haya ni mkuu wa wilaya. Sasa ndio maana mnaweza mkaona huo uwiano uliopo kati ya viongozi wa kiserikali sisi ambao tuko hapa na nyie sasa, kwamba tuna mahusiano gani. Kuna mahala wewe huwezi kuzungumza, Lakini lazima utetewe kwa sababu kazi unazozifanya zinakuwa ni nzuri sana.